Wapenzi wa Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tuko na habari ama tuseme ni siasa kidogo, na tunataka tuongelee swala zima la Mama Samia na mwanadada Mange Kimambi ambaye anajiita dada wa taifa na Mama Samia mama wa taifa. Story hii inaanzia pale kwamba actually tumepata hizi jumbe nyingi kutoka kwa wana CCM ambao wameuliza maswali kupitia DM zetu. Wanasema, je, ni kweli Mama Samia alichukia uongozi wa Magufuli? Na je, ni kweli Mama Samia hakupendezwa na uendeshaji wa nchi wa Magufuli? Na hayo maswali pia wamesema yanatokana na majibu ya mwenendo wake katika uchapaji kazi. Kwa wengi wamesema kwamba ile probability ni kwamba Mama Samia alikuwa ni vice president, lakini kuna vitu vingi sana alikuwa kubaliana na Magufuli, na inawezekana Rais Magufuli alikuwa sio mtu wa kusikiliza. Na kwa nini watu wameamua kwenda kwenye conclusion hiyo? Ni kwa sababu kama mwanadada Mange Kimambi tujue kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni anampinga Rais Magufuli kwa 100%. Na tukumbuke kwamba mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuitisha maandamano nchi nzima, mkoa kwa mkoa, na yalitikisa nchi sana, mpaka balozi kubwa kama balozi za Marekani na wapi zilitoa warning kwamba kuna uwezekano wa kuwa na maandamano makubwa sana nchini. Na maandamano ya hayo yalifanya mpaka polisi wazunguke, bajeti kubwa sana ilitumika kwa ajili tu ya kuweza kustopisha maandamano yayo. Kwa maana hiyo kwamba mwanadada Mange Kimambi alikuwa na influence kubwa sana nchini mpaka kuweza kufanya tukio kama hilo katika uongozi wa Mama Samia na Rais Magufuli. Lakini ndivyo sivyo, baada ya Mama Samia kuchukua nchi ambayo ni kama miezi 6 tu tangu kufariki kwa Magufuli, tumeweza kuona kwamba Mama Samia amepiga picha na mwanadada Mange Kimambi na ameweza kusema wewe upo, yani akimaanisha kwamba anamtambua uwepo wake na anakubaliana na sera zake. Of course mwanadada Mange Kimambi ameonekana akisupport Mama Samia tangu aingie, na ameweza kusema kwamba demokrasi imerudi tangu Mama Samia ameingia nchini. Na bado hapo hapo Mange Kimambi aliweza kuvaa bango ambalo linaongelea kwamba demokrasi imeachiwa, Tanzania iko salama. Je, kama Mama Samia alikubaliana na uongozi wa Magufuli na alikuwa okay kipindi chote mpaka wanagombea awamu ya pili, inakuwaje sasa hivi Mama Samia anakubali watu wanaoenda na mabango ya kurusha vijembe kwa serikali aliyokuwepo yeye? Hilo ni swali ambalo tumejiuliza watu wengi sana, na mpaka wana CCM wamekuja DM wana maswali mengi. Of course, kila mtu ana msemo wake, kwa sababu Chadema sasa hivi wana hasira kidogo kwamba Mheshimiwa Mbowe yuko ndani, lakini bado na wao wameuliza maswali kwamba je, ni kweli Mama Samia alichukizwa na muendelezo ama uongozi wa Magufuli? Kwa sababu inakuwaje ameweza kupiga picha na mhasimu mkubwa sana wa Magufuli? Tukumbuke kwamba Mange Kimambi kipindi cha Rais Kikwete alishawahi kusema kwamba Kikwete the worst president ambaye ameshawahi kutokea, na aliweza kuandika article hiyo na aliweza kuwaponda sana kina January Ridhiwani na alitoa siri zao nyingi sana. Lakini over suddenly tunaona kwamba mwanadada ameweza kuchange, amechange, nadhani alichukizwa sana na uongozi wa Magufuli na ameweza kuona kwamba Rais Kikwete ni the best na amekuwa akipraise. Kwa hiyo hata kina January ambao aliwatukana sana sasa hivi amekuwa akiwasifia. Kitu kingine pia tunaweza tukasema Mama Samia hakupendezwa na uongozi wa Magufuli ni the fact kwamba alimtoa January, Rais Magufuli alimtoa January kwenye power, lakini Mama Samia amemrudisha na kumpa sekta kubwa sana ya nishati. Na of course mimi na wewe tuongee ukweli, pamoja na mapungufu yote yaliyoendelea ndani ya chama, January kweli ni mchapakazi na ni mtafutaji, lakini the fact kwamba Magufuli alikuwa amemtoa kwenye uwaziri na Mama Samia akamrudisha, it's something kwamba something unaweza ukasema kwamba hapa ni nini kinaendelea. Je, ni kweli Mama Samia anataka tu wapambanaji ama anawatoa watu wote na kuwarudisha wale ambao Magufuli hakuwataka? Kwa sababu Rais Magufuli alikuwa na sera moja kwamba CCM isiwe ya wao kwa wao, na aliamua kuondoa baadhi ya watoto wakubwa, na uchaguzi wa ndani ya chama ulibadilika sana kipindi cha Magufuli, akita mpaka yani cheo kilitoka kwa mtoto, yani kwa mtoto yoyote yule, yani watu tofauti tofauti waliweza kupata vyeo ndani ya chama cha CCM. Kwa hiyo kipindi cha Magufuli bwana, kulikuwa kuna watoto wa wakulima na kuna watoto wa nuka jasho wengi tu waliweza kupata sekta na nyadhifa mbalimbali kwenye chama. Lakini sasa tumeona kwenye uongozi wa Mama Samia, kwanza katika teuzi ameweza kufanya teuzi nyingi sana za watoto wa watu fulani. Mfano tu tumeweza kuona mtoto wa Manumba akapewa cheo, ni mtoto mdogo sana yule binti amepata cheo kikubwa sana cha ukurugenzi. Tumeona watoto wengi tu kama yani ni zoba kabisa, ni mtoto wa kike anaitwa nani huyu? Mtoto wa Mama Kabaka.
Naye kapewa cheo sijui cha ukurugenzi, yani kwenye sekta za ukurugenzi ametoa vyeo kwa watoto wa wakubwa tupu. Kwa maana hiyo, kama babako alishafanya kazi serikalini, basi chances kubwa utateuliwa kwenye teuzi za Mama Samia. Lakini kwa upande wa Magufuli, yeye alikuwa anaangalia zaidi watu gani wana ile uzalendo, kwamba ni nani na nani ambaye anaipenda nchi na hawezi kuiba, ndio alikuwa anawaweka hapo. Lakini hao watu walikuwa wanonko kweli kweli na pesa zilipotea mtaani. Lakini swali lingine linajiuliza, je, ni kweli kwamba kila mtu ana mapungufu yake na mazuri yake? Watu wengi wafanya biashara wanasema kwamba ni kweli biashara zimefunguka tangu kufariki kwa Magufuli, na wengine wanasema kwamba hali kitaani ni ngumu, maisha ni magumu sana, hakuna pesa. So ni nani tumwamini? Je, ni kweli Magufuli alibana sana kwa wafanyabiashara ama ni kitu gani kinaendelea? Mambo ni mengi sana nchini yanaendelea, na sisi kama Original East Media huwa tunaleta tu maoni ya watu mbalimbali, maoni ya wadau mbalimbali. Lakini swala la Mange Kimambi kuweza kupata picha na Mheshimiwa Rais Mama Samia, watu wamesema kwamba it was all arranged, kwa sababu rais sio mwenyekiti wa mtaa, mpaka ukutane naye lazima watu wa usalama na nini wamekuthibitisha na wamekukagua kwamba you are very okay kuweza kumeet rais. Kwa kama watu wa diaspora waliweza kuorganize hiyo event na mwanadada Mange Kimambi kupata picha na kuweza kupostiwa public, ni story fulani ambayo imewakera sana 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 wana CCM, na wanasema kwamba imeleta mgawanyiko zaidi ndani ya chama. Lakini tunajua kwamba mgawanyiko ndani ya chama cha CCM haujaanza leo. Mgawanyiko ulianza tangu kipindi cha Kikwete na Mheshimiwa Lowassa, na bado ukaja kuendelea kipindi cha Magufuli, kwa sababu bado kuna watu walikuwa wanampenda Lowassa, na Magufuli aliweza kupiga chini watu wote wa timu Lowassa, akabaki na watu walikuwa wanamsupport. Na sasa hivi tena baada ya kuwa ameingia Mama Samia, mgawanyiko umeendelea tena, kwa sababu watu waliokuwa wanamsupport Magufuli wanaona kama Mama Samia anapeleka nchi ndivyo sivyo, na watu waliokuwa wanachukizwa na vitendo vya Magufuli wanaona Mama Samia anapeleka nchi sahihi. Kwa hiyo kuna mgawanyiko bado ndani ya chama. Tunasubiri kwa hamu kuona uchaguzi wa 2025 utakuwaje. Na kitu kingine ambacho tunasubiri kwa hamu kabisa kuona ni je, kutakuwa kuna chama strong cha pinzani ambacho kitafunguliwa na kije na nguvu haswa kuja kupambana na CCM, kwa sababu mpaka hivi sasa Chadema imezuazua kidogo na vyama vingine kama CUF tangu alivyokufa Maalim na ACT nayo ndio hivyo tena. Kwa tunasubiri tuone ni chama gani kitakuwa strong enough kuweza kupambana na kuondoa CCM madarakani. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye, mimi ni Kisauti Sera, nina sign out.
Nimefurahi kukuona hapa. Asante sana.